Kwanza lakini habari kwa ufupi. Juhudi za uokozi zinaendelea nchini Indonesia baada ya kutokea janga la tetemeko la ardhi. Makamu wa rais wa Marekani amekizuru kisiwa cha Ufilipino kilicho karibu na eneo la bahari linalozozaniwa na China. Na Uganda imesema itatuma kikosi cha wanajeshi 1,000 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Manila. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris leo amekitembelea kisiwa cha Ufilipino karibu na eneo la bahari ambalo China linadai kulimiliki, akilenga kuonyesha mshikamano na serikali mjini Manila ambayo ni mshirika wa muda mrefu wa Washington. Akiwa kwenye kisiwa hicho cha Palawan, eneo lililo jirani zaidi na bahari ya China Kusini ambayo Beijing inadai kuwa sehemu ya himaya yake, Kamala alikutana na wavuvi pamoja na walinzi wa pwani wa Ufilipino. Kamala, anayekuwa kiongozi wa kwanza wa juu wa Marekani kukizuru kisiwa hicho, ametumia hotuba yake kusisitiza umuhimu wa China kuheshimu uamuzi uliotolewa na mahakama ya kimataifa uliokataa madai ya Beijing kumiliki eneo la bahari ya Kusini. Kwa muda mrefu sasa, China imeshupalia kuwa na haki ya kulimiliki eneo lote la bahari ya kusini mwa nchi hiyo ambalo mataifa mengine ikiwemo Vietnam, Malaysia na Brunei yanasema yanayo haki ya kumiliki sehemu yake. Moscow. Urusi imeitolea mwito Uturuki kujizuia dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi nchini Siria, siku mbili baada ya ndege za kijeshi za Uturuki kuyashambulia maeneo kadhaa ndani ya Siria na Iraq katika operesheni ambayo serikali mjini Ankara inadai ilizilenga ngome za wapiganaji wa Kikurdi. Kufuatia hujuma hizo, balozi wa Urusi nchini Siria Alexander Lavrentiev ameirai Uturuki kujiepusha na matendo yatakayoongeza mivutano kwenye mikoa ya kaskazini mwa Siria na kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Mwana diplomasia huyu wa Urusi amesema anatumai watafanikiwa kuishawishi Uturuki kusitisha mashambulizi yake ndani ya mipaka ya Siria, akisema Urusi iko tayari kusaidia kutafuta suluhu kuhusu swala la Wakurdi. Kwa muda mrefu sasa, Uturuki imekuwa ikilenga mara kwa mara maeneo ndani ya Siria na Iraq, ikisema inasambaratisha ngome za chama kilichopigwa marufuku cha Wakurdi cha PKK na kundi lao la wapiganaji la YPG.